Nyinyi Wajaluo mumetangaza vita kati yetu, kati ya Waluya na nyinyi, basi come baby come. Wale wamepiga PK Salasya ni kabila moja. Hakukuwa na Mluya hapo, hakukuwa na Mkamba hapo, hakukuwa na Mteso hapo, ni kabila moja inajiita Wajaluo.
Alafu anasema ati broad based, broad based mafi.
Mtu ambaye tunatarajia atusaidie kupigana ufisadi ishe, yeye ndio anatuma vijana waende wapige kijana yetu.
Mtu alipanga kitu hiyo kitu ya jana ni Gaucho. Gaucho ndiye alipanga hiyo kitu Saturday na alikuwa na 400,000 Saturday. Gaucho alipanga hiyo kitu Salasya apigwe, ilikuwa jana Salasya atolewe nguo. Na Gaucho amesema next Salasya atatolewa nguo.
Eh?
Gaucho amesema next Salasya atatolewa nguo.
Na hii hainishtui mimi as long as I am working with the people. Wakule sha, wakule pesa ya Adani, wakule watembee, sema tumerudi, tumerudi.
Sio picha nzuri hata kwa Kenya mzima.
Umerudi kufanya nini? Kunyanyasa Wakenya.
Pia wale goons ambao walitumwa na Raila Odinga, na ninajua wale wamepiga PK Salasya ni kabila moja. Hakukuwa na Mluya hapo, hakukuwa na Mkamba hapo, hakukuwa na Mteso hapo, ni kabila moja inajiita Wajaluo. Sisi, mimi ni Mluya, mimi nilipigia Raila Amolo Odinga kura, nikaandamana, ameingia kwa handshake na kura yangu, saa hii anakula minofu. Mtoto wetu PK Salasya si anachukia Raila, ni anakosoa Raila Odinga. Lakini kama nyinyi Wajaluo mumetangaza vita kati yetu, kati ya Waluya na nyinyi, basi come baby come. We are ready to fight you. And we are ready. Na sisi si ati sisi ni waoga. Sisi Waluya tunapenda amani. Lakini kama nyinyi mumeamua hamtaki amani, basi tangazeni. Alafu tupatane na hata huyo mzee wenyu Raila Odinga, ile siku atakuwa natua, akishuka tu hivi Western atarudi mbio. Nyi Wajaluo msijifanye mnajua vita. Hii vita sisi tunawasaidianga kama Waluya. Lakini kama mnataka sasa hii vita tuitangaze kirasmi, hamuwezi kupiga kiongozi wa Western alafu tuwawache bure. Na mimi nataka kuambia wale vijana ambao walipiga PK Salasya, mtafute PK Salasya mumuombe msamaha. La sivyo, sisi kama jamii ya Western tutasanyana kama vijana wa Western, tutawatafuta. Na sisi hatutawawacha na hatutawapeleka kotini. Sasa tumetaka vita, si ati wanaume hakuna Western wako. Sisi tulitahiriwa na kisu, my friend. Na kama mnataka hiyo vita kati yetu na nyinyi, tutapambana na nyinyi.
Niko na evidence, iko evidence niko nayo full. Niko na evidence full. Venye Gaucho anaoshoosho pesa, venye Gaucho anauza madawa za kulevya, venye Gaucho anatembea na bunduki mbili, aulize license ametoa wapi na nani amempea ruhusa. Niko na evidence na naongea bila uoga. Naongea bila uoga. Na niliambia huyo mtu mwenye tulikuwa naye kwa simu, nikamwambia ai Nuru Maloba Okanga, sinanga uoga. Na mimi kama ni mbaya, ni mbaya. Venye Gaucho ametangaza vita, mimi nataka niambie Wakenya na polisi, DCI, lazima hii maneno mchukulie serious. Msinyamaze kwa kona fulani ati kwa sababu PK amepigwa. Napigiwa simu naambiwa bado PK hajapigwa, atatolewa nguo, atafuti ile airport analandi ndege naye akienda kwake. Hiyo tunaishi Kenya gani? Kwani PK ni Mnigeria? Ama PK ni Mgongo? Ama Nuru Okanga ni Mburundi? Ama Oria ni Msudanisi? Hata Wasudanisi waka hapa Kenya na wanakaa maisha mazuri. Ama Oria ni Mkongo? Hata Wakongo waka hapa na wanafanya biashara. Ama Oria ni Muganda? Hata Waganda waka hapa na ni mamaidi kwa hizi manyumba. Lazima heshima ipatikane. Sio ya kwamba watu wakiongea zile vitu wa Kenya wana face, kuna mtu mmoja anakuja kupangia wengine goons. Hiyo haiwezekani. Haiwezekani Gaucho. Haiwezekani. Haiwezekani. Mimi ni mwanaume na mimi na juzi nimekuwa nyumbani nikapigwa kwa matanga mbaya sana. Leo hii niko. Hata wewe hao vijana umebaia pombe na umewapea 100 wakuja wanipige. Wakuja wakijua wanakuja kudili na mwanaume mwenye alitairiwa na kisu ya kukata mboga. Wasifikirie mimi nilitairiwa kwa hospitali. Nilitairiwa saa 2 dakika 30 jua ikiwaka na kisu ya kukata mboga. So wakikuja wajua wanakuja kuface ndani. Mimi sio mtu mzuri wenye mnaniona. I'm useless person. Mimi ni mtu mjinga sana.
Nikishajua ni mahali pa vita na umekuja kuniattack, I swear before God, mmoja paka nilalishe. Kwa sababu mtakuwa 10. Kwa hao 10 nikilala na nilale na mmoja. Mimi niliambia Gaucho, kama we ni mwanaume, wacha kutegemea vijana. Kuja face Songa Songa. Kuja uface Oria na uface Nuru Okanga. Walai Gaucho ukinipiga, nauza vitu zangu Kenya na hama. Mimi nakuashua. Hata ukinipiga ngumi moja, nauza vitu zangu na hama Kenya. Kwa hivyo nataka nimalize kwa kusema naomba government, na kama mnataka full evidence niko nayo, na kila mtu hapa ataambatana na hiyo audio. Ukiweka hiyo clip after 10 minutes audio imefuata, ndio wajue Okanga ako na network katika nchi yetu ya Kenya, ndio wajue Okanga anapigiwa masimu, zile vitu watu wanapanga usiku, napigiwa, naambiwa. Na mwisho nataka niambie pia viongozi wetu, mkuwe watu wa kushika masimu. Sio kila mtu akikupigia simu anaomba pesa. Mimi nilipigia PK Salasya simu mara 5 hakushika, angepigwa. Nilikuwa nimeambiwa anaenda kupigwa. Nilipiga simu nikiwa na huyu ndugu yangu saa 7, nikapiga simu ikawa busy. After 10 minutes huyo akaniambia pigia PK Salasya, pengine amemaliza kuongea. Ikaingia hakushika. PK angeshika simu yangu angejipanga. Na bahati mzuri PK hakukuwa na wale mabodyguard wake. Juu angekuwa na bodyguard, mimi najua saa hii kitu yenye ingekuwa inaendelea saa hii ingekuwa mbaya. Kwa sababu several time the bosses you are right. Lazima kama mimi nimeandika bodyguard anichunge. Huyo mtu angetoa bunduki na apige mtu hapo. Juu kwa umati la uwezo uleta mchezo. So mimi nasema na nina condemn, naambia Millie Odhiambo, umesoma, umesema uko na madigrii, but digrii zako hazikusaidii. Digrii hazikusaidii. Digrii zako ni useless. Wacha mningoje pia mimi nipigwe. I'm ready. Niko tayari kupigana na nyinyi kwa sababu mmeona mmeingia kwa serikali. Mimi nimekaa hapa na Raila, nimepigana hapa Jacaranda sana. Nikikumbuka hata naweza toka huyu, naweza shikwa wazimu, nitembee uchi. Hapa Jacaranda mimi nimesimama kwa ukweli, nimeshikwa, nimefanyiwa kila dhuluma, nikisema enough is enough, nikitetea Raila Odinga. Leo hii baba ameingia kwa serikali, Gaucho mwenye alikuwa kanda akisangwenya pesa anatupangia sisi kupiga. Mimi nataka niambie Raila Odinga, ambia huyu kijana wako akuje polepole. Tunajua ni kijana yako, anajiitanga yeye ni soja wako. Hata pia mimi ni soja wako. Lazima watoto ukiwa nao kwa nyumba na wanaanza kupigana, ita watoto wakalishe chini, waongeleshe. Hatutakufia kwa makosa yenye sio yetu. Ati kwa sababu mimi nimepinga handshake. Mimi nilisema na natangaza, siwezi ungana na Ruto. I never, siwezi. Wacha niuliwe. Ruto vijana wamekufa wengi sana kwa hii government. Pale Kondele ndio walipiga watu marisasi wakaweka nje. Wakakuja kwa media, mkubwa wa maaskari akasema Raila Odinga anaokota maiti, akanatoa maiti kwa mochari akitupa nje. Kwani Raila Odinga ni mtoto? Nataka niseme ya kwamba sisi mahali tumefika, tumechoka. Na sisi decision yenye tumechukua kama Jacaranda, mimi nilisema personally, nilisema baba ako na right ya kuunga Ruto mkono, but mimi siko na right ya kuunga Ruto mkono. Mimi nitakaa hapo upinzani, nitakaa hapo, niko nje. Wacha tu mnipangie mfanye nini, nitakosa ni mkiniua ndio mtakuwa mmetoboa, lakini msiponiua siwezi support Ruto. I swear before God. Naona mama yangu uchi mara ya pili, siwezi, siwezi na siwezi. Hata uweke kisu hapa, siwezi. Mniue niende. Kufa ni lazima, kusaliwa ni bahati. Mwanaume anakufia nje. So hiyo Gaucho yenye umepanga yote panga, lakini ujue na wewe Gaucho, ujue wewe hauendangi na ndege. Leo hii nikipigwa ni Gaucho, hakuna mtu mwingine, hakuna mtu mwingine. Nikipata shida mimi naambia marafiki wangu wa Jaluo, marafiki wangu wa Luhya, marafiki wangu wa Kamba, marafiki wangu wa Kisii, kabila zote zile marafiki wangu wale wananifollow. Leo hii nikiumia ni Calvin Okoth Gaucho, hakuna mtu mwingine. Nimesema Songa Songa akiumia ni Calvin Okoth Gaucho. Oria akiumia ni Calvin Okoth Gaucho, hakuna kitu ingine. Na niliwaambia niko na evidence hapo kwa hiyo simu yangu. Jana nilipata data zote Na mimi sikuangi na porojo na mnajua. Na Kenya wananipenda kwa sababu porojo sinanga. Hivyo tu ndio mimi naweza ongea. Thank you very much. Tuzidi vijana tufanyie pamoja. Tuache mambo ya ukabila. Ukabila ndio imechangia inji imedorora. Ukikuta kama wewe ni Mluya, ukikutana Mkikuyu, msalimie kama ndugu yako. Wewe ni Mjaluo, kutana Kikuyu, salimia yeye kama ndugu yako. Kwa sababu hawa viongozi after all wameoa Wakikuyu, wameoana wenyewe kwa wenyewe. Wameoana na wanatupiganisha hapa chini. So guys, vijana tukue set. Wacha Gaucho akae kule na government, na tuone government na wananchi ni nani wako na nguvu sana. Wewe unatembea mansolo na unapangia watu kupigwa. Wewe Gaucho, mimi nakuonea huruma sana. Wacha venye unasema utanivunja mguu. Unaweza vunjwa before mimi. Thank you very much.